Waswahili wanakuambia kwamba mtu mzima ni dawa, and of course Diva the Boss ni mtu mzima kama ambavyo mnaweza kuona, ako na miaka 38. Sasa kufuatia ugomvi wake na Gigi Money, Diva akaona si busara yeye kuendelea kuwa na bifu na mtoto kama Gigi Money, na huenda ikawa mwanadada ambaye yuko katika kipindi cha Mashamsham Dida aliweza kufanya watu hawa hapa kuweza kupatana, kwa sababu Dida aliweza kumpigia simu Diva ile kipindi ambayo Diva na Gigi waliingia katika mtafaruku kwa mara ya mwisho, wakati Gigi alikwenda kufanya interview pale Wasafi. Sasa Diva bana amepewa za uso na Gigi siku ya leo baada ya kumshobokea na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ya Gigi, huku ikifuatiwa na maneno yanayosomeka "Let's make it clear, sababu sijaposti na posti, allow me to introduce to you toto ya Diva, nimekusamehe mdogo wangu Gigi, love you, keep hustling." Sasa baada ya huu ujumbe, Gigi akaja kwenye comment na akaandika bonge moja la ujumbe, akareply na kuweka comment hii hapa: "Dadiva, msamaha tena? Nani amekuomba msamaha? Sasa kwa kosa gani? Jamani, afu si ungenipigia simu tu. Huku Insta watu wataona hizi ni drama tu huku. Kama unanipenda call me, mimi sina tatizo na wewe kabisa. You know me better than social. Au caption yako ni kinyume mama. Mimi sijawahi kukukosea, sitopenda watu waamini mimi ni mkosefu, na kwa kawaida mimi sio mtu wa kuomba msamaha ovyo ovyo. Hapa kwa kweli tunayamaliza, lakini una mashabiki zako wanaokupenda na wanaokuamini, na mimi pia hivyo hivyo. So sitapenda mashabiki zangu waone mimi ni mdhaifu mamangu. Mimi ningekukosea basi ningalikutafuta, kifua sina mama. Then all and all, love you too. Hatuna matatizo mimi na wewe. Naheshimu sana hiki, ila tuache huu ujinga. Call media au na kucheki DM unipatie nambari zako kipenzi." Then Diva akamjibu, "Alright baby, na kucall." Kwa hivyo nafikiri mnaweza kuona Diva alivyokuwa humble baada ya Gigi kuweza kumpa za uso na kumwambia kwamba hataki mashabiki zake waweze kuona kwamba yeye Gigi ni mdhaifu na amemuomba msamaha Diva. Yani kwa kifupi ni kwamba Gigi hataki kujishusha wala kuonekana yeye kwamba ameenda kujipendekeza kwa Diva. Sasa Diva akaona okay, so okay, si wewe unachotaka tupigiane simu, haina shida. So Diva akachukua nambari za Gigi akampigia na wakayamaliza, na at the end of the day Diva akaja kuposti picha ya Gigi hii hapa na akaandika, "My baby baby Gigi Money, very happy talking to you, our dinner loaded." So Gigi na Diva tutegemee usiku wa leo kuitana katika dina, na tutegemee pia kuona mapicha picha na mavideo wakiwa wako pamoja. Hii ni baada ya ile video ya Diva na Gigi kugombana kweli kweli. Then Gigi akaja kucomment akaandika wanamuita Diva, alafu akaweka mikono yake ya salute yani na love love pale nini. Lakini mambo haya ni mengi na mambo haya ni makubwa kweli kweli. Diva baada ya kutoka katika skendo zake na Sheikh Abdul Razak, sasa hivi tunaona ameingia tena katika headlines kwa kugombana na Gigi. Hebu tujikumbushe kwanza Diva na Gigi ugomvi wao jinsi ulivyokuwa.
Pressure. Nina pressure. Unajua mtu nampotezea.
Sikilize, subiri basi Gigi, hapana.
Mimi naumia mnajua.
Sawa, unaumia
Yote nampotezea mama magapi ananipiga vita kinoma kwa umri wangu mnajua umama. Unajua mimi nakupenda ila upendeki mwanangu, naongea naye ueleweki.
Basi.
Sio yangu amenipigia hivyo hivyo udemu nini? Hivi ni nini?
Diva.
Why?
Okay, tuendelee.
Why you put me in this situation wewe?
Okay, wakati umempe
Hebu utafuta baba yangu hadi lini? Face me.
wakati ngoja basi tulia tumsikilize. Subiri basi kidogo.
Why wewe yani ni nini?
Najua Gigi inakuuma lakini tulia kidogo, tulia kidogo. Kitu ambacho kilimfanya umepeleka polisi na mtoto labda ilikuwa ni nini tatizo?
Alikuwa ananitukana kwenye mitandao ile ni unajua alikuwa anaharibu.
Chanzo ilikuwa nini? Chanzo ilikuwa nini, Diva? Be honest.
Kwa hiyo mimi kufungulia
Be honest, girl. You are real. Diva, you are real. Be honest.
Ndio nakusikia Diva.
swala lake la kutukana watu lilipoanza, nilipofungua kesi nikaa nimeenda Oysterbay. Nilipoenda Oysterbay wakaniambia watamkamata. Baadaye na yule kuna mama pale Oysterbay akaniambia, "Diva, huyu unamjua?"
Nafikiri mnakumbuka vizuri jamani story ilivyokuwa. Diva akazungumza kwake, Gigi alikuwa amepaniki sana, lakini yote kwa yote ugomvi ndo hivyo tena umeisha.
Wanavyojisemesha, maana mpaka anasema kwa nini anadanga.
Wanavyohisi, wanavyojihisi.
No, mimi pale kuna watu wamejiongea wenyewe bila sasa nijue kuhusu. Okay, ngoja.
Lakini nikukumbushe tu bifu lilikuwa ni kati ya Gigi pamoja na watoto wenzie hao kina Nifa na watu wengine, ikasadikika pia bifu ni kwa sababu walikuwa wanamgombania huyu kijana hapo ambaye anaitwa Othman Njaidi aka Patrick Kanumba. Lakini ukweli wa mambo bwana, ni vitu vingine tofauti kabisa na hivyo ambavyo watu wamekuwa wakidhani, lakini naye akaingilia kati.
Kwa watu kwamba wewe ulimtaka kwa milioni 5 akachomoa.
Mimi nadhani wewe unaona kama wewe unanijua, unaonijua vizuri. Wewe unaona mimi naweza nikampa milioni 5.
Lakini pia Gigi akasema kwamba bwanake naye aliwahi kumtaka, na hii ni baada ya Nai kuingilia hilo bifu, na Nai ikabidi ampigie simu sasa bwanake ili aweze kuthibitisha hilo swala, na pale pale unaambiwa mshikaji akachomoa. Lakini watu wanakuambiaje hivi, kwa akili zako kuna mwanaume ambaye anaweza akakubali eti kwamba ni kweli mimi nilimtaka fulani labda? Lakini yote kwa yote Gigi alikuwa hamlengi huyu mwanadada Nai, alikuwa anamlenga Nifa. Hii ni kwa maoni ya watu wengi sana, kwa sababu vitu alivyovizungumza vingi ambavyo vilikuwa vimetokea siku za karibuni, yani siku kama 2 au 3 zilizopita baada ya Nifa kusafiri, na tunajua Gigi naye pia aliongelea hivyo kwamba watu wana viduka vidogo kisha wanasafiri wanaenda mbali na nini, na ukiangalia Nifa ndio mwenye duka ambaye sio kubwa sana, lakini kila siku amekuwa akienda vacation. Sasa Diva akampigia simu Nifa aende studio akafanya interview, akamuongelea sana Gigi. Mwisho wa picha ikaja kuwa zahma kweli kweli. Gigi akamind, akapaniki, mambo yakawa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini God is good, sasa hivi wako vizuri, yani Gigi pamoja na Diva.
Baridi, naomba niongee na wakaka. Wakaka na mama na wadada. Wewe unampenda mumeo, unampenda mwanao, unampenda kakako, unampenda mpenzi wako. Na wewe kaka unajipenda? Mpenzi wako. Na wewe kaka unajipenda? Mbona unavumilia vitu havivumiliki? Utasifia kazi kwa huyu anakibamia na kibamia kati maspeti ana dawa.
Okay, Gigi amekuwa ni mtu wa kuzungumza kila siku siku hizi kwenye mitandao. Unaona ndo gia yake mpya alokuja nayo sasa hivi kwamba leo anazungumza hiki, kesho anazungumza hiki, kesho anazungumza hiki. Sasa kuna baadhi ya watu vitu hivi vimekuwa vikiwachoma, pengine vinaenda direct kabisa kugusa maisha yao, na watu hawa sasa wamekuwa wakishindwa kuvumilia na hatimaye wanamwattack Gigi kana kwamba wao ndio wamelengwa katika hizo posti. Na sometimes unakuta watu raia, watu kwenye comment wamekuwa wakichochea hii kitu na moja kwa moja wakiwa wana connect hizi doti na kupata majawabu kwamba huenda hapa alimsema nani, huenda alimsema fulani, wanawatagi katika hizo posti. Mwisho wa picha wanakuja kuanzisha vita ambayo mwisho wake unakuwa sio mzuri. Lakini nyingine zimekuwa na mwisho mzuri kwa sababu kama unavyoona hapa wameweza kupatana. Gigi pamoja na Diva wamepatana kwa sababu ya kuropoka kwa Gigi na kuwataki watu fulani ambao walijihisi. Mwisho wa siku wakamalizana, ugomvi wao umeisha kama ambavyo umeweza kuona Diva na Gigi wamekuwa na bifu la muda mrefu sana. Mimi sina la ziada, lakini kama unapenda kupata update ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikukumbusha tu Rosa Ree na Gigi wameachia ngoma mpya kabisa. Aha, nenda huko YouTube utapatana nayo, na mimi sina la ziada. Bye bye.